Nyaribo ambaye ni wakili na vilevile mchambuzi wa masuala ya siasa, Didmus Barasa mbunge wa Kimilili ambaye ni wa mrengo wa Tanga Tanga, na Boniface Mwangi ambaye ni mwanaharakati vilevile wanaongoza ile vuguvugu la Linda Katiba. Na Didmus, kabla tukupoteze, kulikuwa na swali na kurushia na huu msukumo, wengi wanasema kwamba paka anahitaji kufungwa kengele, lakini swali ambalo nilikuwa nakuuliza ni nani atajitokeza kumfunga paka kengele, wala au no, kutoka kwa mrengo wenu wa Tanga Tanga?
Kwanza kabisa, unajua sisi si kama wale ng'ombe ambao wanafuata mtu mmoja. Sisi tunafuata ama tunaongozwa na matakwa na fikra za Wakenya walio wengi. Na fikra za Wakenya walio wengi sasa ni kwamba Kenya, japo kuwa kwamba ni lazima tuifanyie marekebisho ya katiba, lakini wakati huu, wakati ambapo uchumi wa nchi unayumbayumba kutokana na COVID-19 na vile vile kutokana na madeni ambayo Kenya imekopa kutoka mataifa ya nje. Siku ya leo Treasury wametoa taarifa kwamba ile tax holiday ambao Wakenya walikuwa wanafurahia sasa tarehe 1 mwaka ujao Januari, hawata enjoy ile holiday tena na watakuwa wanalipa kodi kwa serikali kama kawaida. Kwa hivyo uchumi wa nchi sasa hivi umeharibika, umezorota. Pesa ya CDF ijapelekwa katika constituency, pesa ya counties ijapeleka katika counties. Wale ambao walipewa kandarasi ya kutengeneza deski za shule hawajalipwa mpaka hivi sasa, na serikali imesema kwamba imekuwa fukara, kwamba haina hela. Sasa inakuwaje kwamba tukiongea kuhusu nyongeza ya mishahara ya madaktari ambao ni wa muhimu, serikali inasema kwamba haina hela? Tukisema ya kwamba Wakenya wale ambao wanakwenda karantini wale ambao hawawezi kulipia gharama ya hospitali ya masuala ya COVID-19, serikali inasema kwamba haina hela mpaka hata NHIF haiwezi kawalipia.
Aha. Mheshimiwa, pengine nikukate
Lakini ikifikia kwa maneno kwamba bilioni 14 ya referendum inapatikana, hiyo inakuwa si sawa hiyo.
Mheshimiwa Barasa, pengine nikukate kidogo, samahani, nikuregeshe katika swali langu.
Yeah.
Kama wanavyojibu ni kumaanisha hakuna ama tulizike katika kaburi la sahau swala la la ama no, na mnaangalia kuirekebisha ile kwa masharti, ndivyo navyosema, maana hujalijibu swali langu.
Ndiyo, tusiangalie la ama hapana, turekebishe yale ambayo masuala tata, na tuchukue muda ya uchumi kuzorota ama kuharibika, tungojee kama pale mbele tutakapopata hela, uchumi utakapokuwa sawa, basi ndio tuanze kufanya mambo haya, masuala haya ya referendum haya.
Aha. Aha. Shikilia hapo hapo, wacha tuende kwake wakili Nyaribo iwapo unanisikia. Kuna kipengee cha 257 kimetajwa sana na kusemekana kwamba kimevurugwa na katika mchakato mzima hakijatimizwa. Na mnafahamishwa kwamba amepotea kidogo kwenye laina. Boniface, katika mchakato huu jinsi unavyokwenda, kumejitokeza masuala mbalimbali hapa. Sijui kama kutoka kwa mrengo wenu, mrengo wa kulinda katiba, ni vitu gani haswa ambavyo mnataka vilindwe? Mnaona kwamba tukienda katika mpango ule wa kurekebisha katiba chini ya kura ya maamuzi, ndio au la, vitakuwa vinaondolewa na sivyo kabisa? Najua umetaja viwili vitatu, lakini ni lipi kabisa ambao kwenu mnaona linawasha na kuwakeketa maini?
No, BBI yote hakuna kitu kizuri hapo ndani. Yale ambayo Uhuru Kenyatta kufanya katika nchi hii anaweza fanya na ile katiba iko hapa. Lakini unafaa kukumbuka vizuri wakati Maraga ali overturn ile win at October 2017, Uhuru alisema we shall revisit. Na kutoka wakati huo amekuwa akikiuka sheria kila wakati. Sasa mkiukaji wa sheria hawezi linda sheria na hawezi linda katiba. Anajaribu kubadilisha sheria waingize position ya prime minister, which means Uhuru hataki kurudi Gatundu, anataka ngoje akipoteza wakati wake ukiisha arudi kama prime minister. Na pia tunaonelea kwamba anataka kuongezea wabunge, hiyo si kazi yake, hiyo ni kazi ya IEBC. Anataka kuingiza ombudsman, it exists in the current constitution. Ukienda kwa judiciary kuna ombudsman. Kwa hivyo ile kitu ile tumeficha pale ndani ni mabaya yote, lakini anadanganya ma MCA kwamba kutakuwa na ward fund na kutaongezeka pesa ya CDF, na zile zote ni mahongo hongo katikati ya BBI, ndio wale viongozi wetu wapitishe hii BBI, lakini hakuna kitu yoyote kwa BBI ambayo itasaidia nchi yetu.
Aha.
Hakuna kitu ambacho kitasaidia. Mheshimiwa Didmus, mwaka 2005 ilishuhudiwa kwamba chama tawala National Rainbow Coalition kilikuja kugawanyika wakati wa kwenda kwa ndio au la. Je, hii ndo hofu yenu wana Jubilee kwamba chama chenu, mrengo wenu usije kugawanyika iwapo mtakubali ndio au la?
Ndio, na ndio sababu kuna wale viongozi wakiongozwa na Raila Odinga ambao wanataka chama igawanywe ili wao wapate mwanya wa kuchaguliwa rais, unapojua kwamba chama wao pia wako wananua makali yao ya kuwania urais wa nchi ya Kenya mwaka 2022. Na ndio sababu sisi tukasema yapo masuala mengi ambayo yanatathminiwa kubadilishwa katika katiba ya sasa hivi. Yapo yale mazuri, kwa mfano kupeleka 35% ya pesa katika kaunti, hakuna mtu yote ambaye anaweza akayapinga yale mapendekezo yale.
Aha.
Na ndio tukasema badala pale mbeleni ya kupiga kura ya maamuzi ya la ama ndio, kwamba Wakenya hiyo bahasha ifunguliwe, Mkenya achague, akitaka kwamba ile ya kukatua pesa nyingi kwa kaunti anapiga tiki ndio, ile ya kuongeza maeneo bunge yule wa kukataa akatae, ile ya kuleta ofisi ya waziri mkuu yule wa kupinga apinge. Ndiyo baadaye siku ikishaisha hakuna vile utakavyosema kwamba fulani alipiga la ama alipiga ndio, na hiyo inji itabaki nchi moja, haitagawanyika, kwa sababu mimi nitakwenda pale katika kituo cha kupigia kura nichague masuala matatu, Raila Odinga achague yote, Mkenya mwingine achague moja, Boniface Mwangi aangushe yote, asichague yote, na Kenya ibaki kuwa nchi moja na iendelee mbele.
Aha. Mheshimiwa leo Raila Odinga, Mheshimiwa Raila Odinga amesema kwamba mlipewa hiyo nafasi ya maoni lakini hamkuitumia vilivyo.
Yes.
Je, ni kweli kwamba hayo unayosema yangewekwa katika maoni kabla ya kutolewa mswada huu wa mwaka 2020 wa marekebisho?
Raila Odinga ni mbinafsi mkubwa katika nchi ya Kenya. Kama kuna swala ambalo ni muhimu kwa taifa ya Kenya, ile swala lazima liangaliwe. Mambo ya kusema kwamba muda umekwisha, kazi hii yote ya marekebisho ya katiba ilikuwa inafanywa si kwamba inafuatwa sheria fulani. Hakuna miundo mbinu ya sheria ambayo ilikuwa inaongoza swala hili nzima la mchakato mzima huu wa BBI. Kwa hivyo bado tuko na muda, muda ni mrefu sana.
Shikilia hapo hapo. Aha.
Hakuna ya dharura katika nchi ya Kenya saa hii isipokuwa kupambana masuala ya COVID-19 na kukarabati uchumi ambao kidogo umezorota.
Ah.
Kwa hivyo Raila Odinga anavyosema ya kwamba sisi kama Wakenya hatuna muda, amevaa miwani ya siasa, na tunataka avue ile miwani ya siasa avae miwani ya Kenya.
Asante. Aha. Naam. Asante. Mheshimiwa Didmus Barasa, asante. Shikilia hapo hapo, umetaja swala la sheria. Wacha tumlete wakili mwanasheria Ismail. Kipengee cha 257 kimetajwa sana na wabunge hawa ambao wanaunga mkono mrengo wa Tangatanga ama wake naibu Rais William Ruto, wanasema katiba ilivyogwa katika kuandaa marekebisho haya yote ya katiba. Je, unasemaje Nyaribo?
Matambo, sitaki kukujibu kisiasa kwa sababu vile nimesikiliza wenzangu wakitaja kipengele cha 257 kinasema maneno ya popular initiative.
Naam.
Inaruhusu Didmus Barasa, inaruhusu Boniface Mwangi, inaruhusu Matambo na Nyaribo kuinitiate kwa njia ile ya kimombo suggestion. Waseme tuseme tunataka kubadilisha sheria kwa vipengele fulani au kwa kipengele kimoja. Constitution yetu iko sawa. Ukiangalia mwenzangu amesema pale kuna ombudsman. Ombudsman ni mtu mmoja ambaye hayuko recognized kwa constitution, lakini ako recognized kwa kuteuliwa kwa judiciary na chief justice. Sasa tunataka kuona ya kwamba kama ni majaji na ni haki ya Kenya, iko watu ambao wameteuliwa kutoka kwa umati ya watu ambayo wanaangalia kwa ufupi ni nini ambacho majaji wanafanya na ni nini ilibidi wafanye. Ni kama check, ni namna, ni step ya kucheck judiciary yetu isiwe inaweka rulings fulani ambazo haziambatani na vile matakwa ya wananchi wanataka. Na ukiangalia maneno ya jinsia, Matambo, Maneno ya jinsia imesumbua hii nchi tangu 2010 wakati constitution ilifanywa. Kila mtu, seneti, bunge ambapo Didmus anaketi, Mheshimiwa Didmus anaketi, hawajafaulu kupata jibu hili. Ukiangalia youth, tunalia na youth imekuwa ni problem kubwa kwa country. Ukiangalia maneno ya corruption, hata president mwenyewe hana nguvu za kutosha actually za kusema hii na hii itafanywa. Sasa katika ile clause 123 kubadilisha kipengele ya 134, wanataka kufanya presidential powers iwe iko co-shared na prime minister na deputy president na deputy prime minister na wale wengine pale. Kwa hivyo hatuwezi kulaumu huu mchakato kwa ujumla, hiyo si mzuri, kwa sababu ndugu zetu wale ambao wanakataa walikuwa pale all the time, lazima wapeleke.
Aha.
Ukiangalia matambo wananchi ambao walihudhuria na zile institutions, hii BBI report inasema kulikuwa na 93 hata wanaharakati wa mwenzangu huyu Boniface Mwangi walikuwa represented.
Boniface. Aha. Naam.
Lakini wakati ripoti imeandikwa, nafikiri kuna kidogo watu hawakupendezwa, na mimi nafikiri ni viti fulani imekosa kupatikana.
Haya, Ismail.
Nitaje kitu moja,
Naam, Ismail. Nitakukata.
ukiangalia miezi 10 imepita Matambo,
Naam, sekunde 10 unamalizia pale ha? Naam.
ukiangalia mwezi 10 iliyopita, Profesa Kibwana ule jamaa yangu kutoka Masaini, wote watu wengi walikuwa wana support BBI ile ripoti ya kwanza.
Aha.
Sasa wanasema tena tufanye nini? Tujumulishe maoni ingine. Hiyo ni sawa, nafikiri si mbaya kusema tunataka kujumulisha, lakini lazima tuwe na mwisho, lazima tuwe na kikomo.
Asante. Naam. Asante, lazima tuwe na kikomo. Ismail Nyaribo ni mwanasheria na vilevile mchambuzi akichambua kile kipengee tata ambacho kwa sasa kinatumika 257 cha katiba cha kuibadilisha katiba kwa maoni ya wingi ama popular initiative. Na muda wangu unanipa kikomo, mwelekezi wangu John anasema Lofty, tamatisha hapo ama vinginevyo pia wewe urudi huo mrengo wa ndio au la. Hakuna mrengo hapo kwa hivyo. Na Maina Kachumbari anasema timu no, tuko tayari kwenye marekebisho, kama Wakenya wataona mambo sawa watalia baadaye, maanake lisilobudi hubidi. Tumekuwa na Didmus Barasa na Boniface Mwangi ambaye ni ule mrengo wa Linda Katiba, na vile vile Ismail Nyaribo ni wakili yule, Didmus Barasa mbunge wa Kimilili. Naitwa Lofty Matambo, shukran za dhati kwa kuwa nasi katika Mizani ya Wiki. Tuendelea kujadiliana mitandaoni, maanake hadi sasa mimi sijapata jibu la anayeongoza ule mrengo wa la, ila marekebisho anasema yafanywe kwa masharti. Nasema asante sana kwa kutazama Mizani ya Wiki kwenye Dira ya Wiki. Awamu ya kwanza imetamatika. Narudi tena mwendo wa saa 1 na taarifa kuu siku ya leo. Tena baadaye tutaingia katika Shujaa wa Wiki. Leo tuko na bwana mmoja ambaye hana uwezo wa kuona ila ni wakili, ana vipaji tumbi tumbi. Usiondoke, endelea kutazama KTN News.